Cesar Manzoki ni jina ambalo lilikuwa likitajwa sana katika dirisha ambalo limepita la usajili hapa Tanzania bara, na alikuwa akitajwa sana kuweza kujiunga na mabingwa mara nne mfululizo kabla ya Yanga kuweza kuchukua hatamu wekundu wa Msimbazi Simba. Ilikuwa ikielezwa hivyo kwamba baadaye angetua kwenye klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba akitokea pale Vipers. Habari imeweza kujirudia tena ambapo mshambuliaji huyu raia wa Kongo pale Manzoki amewaomba viongozi wa Simba Sports Club waweze kumsajili haraka kwa sababu hana furaha kwenye klabu yake mpya huko China. Taarifa zaidi zinasema kwamba siku ya hivi majuzi, siku ya jana, aliwatumia ujumbe mmoja kati ya kiongozi wa wekundu wa Msimbazi akiomba kwamba wafanye chochote kinachowezekana ili waweze kuvunja mkataba katika klabu yake ya soka pale China na hatimaye aweze kumsajili. Ametokea pale Vipers akaenda pale kwenye klabu ya Dalian Professional kutoka pale nchini China. Hivyo ndivyo ilivyo, na inashiriki ligi kuu ya pale nchini China, Chinese Super League, na hivyo ndivyo ilivyo. Jamaa na miaka 25, alizaliwa Oktoba ya mwaka 1996 na anatajwa hivi sasa kwamba atarudi kwenda kujiunga na klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi katika dirisha la usajili ambalo linakuja. Taarifa zinasema hivyo. Hizi bado ni tetesi ambazo zinamhusisha mshambuliaji huyu wa timu ya taifa ya Kongo pale akichezea kwa mwaka 2016, lakini hivi sasa ni anaichezea timu ya soka ya Central African Republic, yani Jamhuri ya Afrika ya Kati. Kwa hivyo jamaa anahusishwa tena kuweza kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club pia. Hivyo ndivyo ilivyo. Tupe mtazamo wako kuhusiana na Cesar Manzoki kuweza kurudi tena katika klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa taarifa hizi una maoni gani kuhusiana na taarifa hizi? Tupe mtazamo wako pia kuhusiana na Cesar Manzoki. Je, ataweza kuziba pengo halisi la Dejan Djordjevic ambaye ameweza kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi? Yes, ameacha pengo kwa wachezaji wa kigeni, lakini kwa mengine sijajua. Hivyo ndivyo ilivyo. Tupe mtazamo wako hapo.